Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Februari 24 mwaka 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara umekamilika jioni ya jana na Yanga kumaliza michezo 15 ya kwanza bila kupoteza mchezo baada ya kuilaza Mtibwa Sugar kwa mabao 2-0 na kufikisha jumla ya alama 39, ikiwa ni tofauti ya alama 8 na wapinzani wao Simba wenye alama 31 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Naye Saidi Ntibazonkiza amefikisha magoli 5 na asisti 2 katika ligi msimu huu, huku Fiston Kalala Mayele akifikisha magoli 7 akiwa nafasi ya pili katika orodha ya wafungaji nyuma ya Reliant Lusajo wa Namungo mwenye magoli 10. Mzunguko wa pili wa ligi hiyo utaanza rasmi Ijumaa Februari 25, ambapo Geita Gold watakuwa nyumbani kuwakaribisha Wauaji wa Kusini Namungo FC. Kwingineko, baada ya klabu ya Simba kuwasili salama nchini Morocco, kocha msaidizi wa klabu hiyo Suleiman Matola amesema watasalia jijini Casablanca kwa siku 2 wakifanya mazoezi ili kujiweka sawa, sababu hawakupata muda wa kufanya mazoezi tangu Jumatatu walipoondoka Niger kwenda Uturuki. Hivyo kesho Ijumaa ndio watafanya safari ya kuelekea mjini Berkane kwa ajili ya mchezo wao Jumapili dhidi ya wenyeji wao RS Berkane. Pia Matola amesema kiungo Jonas Mkude aliyekuwa mgonjwa sasa yuko vizuri na ameshiriki mazoezi siku ya jana. Vilevile Matola amewashukuru sana klabu ya Wydad Casablanca kwa mapokezi mazuri waliowapa hadi kuwapelekea basi la kuwapokea uwanja wa ndege. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza kabla ya kujiunga na Chelsea, Hakim Ziyech alikuwa akicheza klabu gani? Na jibu ni kabla ya Chelsea, Ziyech alikuwa akicheza klabu ya Ajax Amsterdam ya nchini Uholanzi. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza kinda wa Manchester United Anthony Elanga ni raia wa nchi gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, kiungo wa Manchester United Bruno Fernandes sasa ametoa pasi 6 za magoli kwenye michezo 6 mfululizo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na amekuwa mchezaji wa kwanza kufanya hivyo akiwa anaichezea klabu kutoka nchini England. Fernandes ameweka rekodi hiyo baada ya usiku wa jana kutoa pasi ya goli la kusawazisha la Anthony Elanga dhidi ya Atletico Madrid katika mchezo uliomalizika kwa sare ya goli 1-1, huku bao la Atletico Madrid likifungwa na Joao Felix dakika ya 7. Goli hilo la Manchester United limewafanya wafikishe magoli 500 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, ikiwa timu ya 4 kuwa na magoli mengi nyuma ya vinara Real Madrid wenye magoli 1001, Bayern Munich wana magoli 760 na FC Barcelona wakiwa na magoli 624. Mchezo mwingine uliochezwa usiku wa jana, Ajax Amsterdam na Benfica walitoshana nguvu kwa kutoka sare ya magoli 2-2. Na tumalizie kunako mchezo wa tennis. Mcheza tennis namba 3 kwa ubora katika tennis duniani na bingwa wa Olympic Alexander Zverev ameondolewa katika michuano ya Mexican Open baada ya kupigiza raketi yake na kumgonga miguu ya mwamuzi, huku akitoa lugha chafu za matusi akimlaumu msimamizi huyo kwamba ameharibu mchezo baada ya kupoteza mchezo kwa seti 2. Zverev, raia wa Ujerumani, amefukuzwa kwenye michuano hiyo ya wazi ya Mexico kwa kitendo cha kuonyesha hasira na kuipiga raket katika miguu ya mwamuzi anayekaa juu katikati ya uwanja usawa wa wavu baada ya kufungwa kwa seti 2 kwa alama 6-2, 4-6 na 10-6 dhidi ya Lloyd Glasspool. Na upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa michezo iliyopigwa usiku wa jana katika ligi kuu ya England EPL.
Sasa tofauti ya alama kati ya Manchester City na Liverpool ni tofauti ni alama 3 tu, na hii ni mara baada ya hapo jana Liverpool kushinda mchezo wao wa kipodo kwa mabao 6-0 dhidi ya Leeds United. Wamefikisha jumla ya alama 60, wakati Manchester City wanaongoza wakiwa na jumla ya pointi 63. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp anasema ili waweze kuwa mabingwa na wawapiku Manchester City, basi wanapaswa kushinda michezo yao yote iliyosalia ili waweze kuwapiku Manchester City. Na katika ushindi wa hapo jana Liverpool mabao yao yalifungwa na Sadio Mane aliyefunga mara mbili pamoja na Mohamed Salah pia alifunga mara mbili. Mabao mengine yamefungwa na Joel Matip pamoja na Virgil van Dijk. Michezo mingine kwa upande wa klabu ya Tottenham Hotspur wao walifungwa na Burnley bao 1-0, na kocha wa klabu hiyo Antonio Conte anasema kama tathmini ya klabu itahitaji kocha afukuzwe, basi yeye atakuwa yupo tayari kuweza kuondoka kutokana na matokeo mabaya ambayo yamekuwepo. Lakini Crystal Palace wao wameifunga Watford mabao 4-1. Hiyo ilikuwa ni EPL hapo jana. Leo ni Arsenal dhidi ya Wolves.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.